Twende kitabu cha Kutoka ile sura ya 14. Mungu abariki pastor kwa Bible study. Na Jumanne hii tutakuwa na maombi ya kufunga kanisa zima. Kwa hiyo naomba tuwepo kwenye maombi. Sawa? Kwa hiyo tuna masaa 12 ya kufunga Jumanne na tunaomba kwa ajili ya revival. Sasa tunapozungumzia revival au kuuisha, kurevise, si ndio? Kuuisha, si ndio? Ina maana kuna kitu kimefanyaje? Kimelala. Kwa hiyo tunakuja kwenye maombi kwa sababu ya kukiamsha kile kitu ambacho kimefanyaje? Kimelala. Sasa tunapozungumzia uamsho juu ya kanisa, hatuzungumzii juu ya jengo, wapendwa. Tukizungumzia kanisa, tunazungumzia mimi na wewe ndio kanisa. Leo hii tukifunga hili jengo, alafu tukamtafuta mwekezaji akaweka bia, akaweka na vinywaji, akaweka na vyakula, inabadilika. Tunasema lile jengo lililokuwa kanisa zamani ndiyo hoteli yetu au ndiyo baa. Lililokuwa kanisa, maana kanisa lenyewe limefanyaje? Limeondoka. Maana kanisa ni mimi na wewe. Sasa uamsho huu unahusisha mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunazungumzia habari ya kumtegemea Mungu. Na nilianza kujenga msingi wiki iliyopita, Jumapili iliyopita, nikazungumzia nikasema Mungu alimwambia Musa nini cha kufanya. Lakini wana wa Israeli hawakuambiwa cha kufanya. Wao walikuwa wanaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuendelee kuanzia tulipoishia siku ile. Kwa hiyo unaona wana wa Israeli muda wote, sura ya 14 mstari wa 10 na wa 12, tuangalie pale. Wa 10 na 12. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona unatutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili sio tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Hawa wakati Mungu anasema na Musa hawakusikia, na wala Mungu hakusema na wao. Mungu alimwambia Musa ataufanya moyo wa Farao kwa nini? Lakini wao hizo wakati Musa anaongea na Mungu, wana wa Israeli hawakusikia wala hawakuwa na taarifa. Wao waliona tu kwamba Musa ametuambia twende. Kwa nini twende? Hawajui. Kaambiwa nini na Mungu? Hawajui. Lakini Mungu amesema tufanyeje? Twende. Haleluya. Ni rahisi sana katika maisha ya Ukristo. Unaweza kaa kwenye familia ambayo ni Wakristo, baba na mama yako ni Wakristo. Unaona mambo yanatokea tu. Lakini kumbe baba yako na mama yako wanaomba. Kwa hiyo yale ambayo yanatokea ni sababisho ya maombi yao. Wewe ufanyaje? Haujui. Na umekuwa ukitembea katika neema hiyo. Kuna watu wanatembea katika neema lakini hawajui kwa nini mambo yanatokea katika maisha yao. Haleluya. Lakini kuna wakati ile neema inafika mwisho. Sasa badala ya kutafuta kujua nini kilikuwa kinasababisha mambo yanatokea haya, wanakumbuka. Mara zote changamoto inapokuja ndipo unaanza kukumbuka yale mema. Niliwapaka mfano mdogo wangu hapa. Tulisafiri kwenda kijijini. Tukafika, baba akatuambia, jamani, haya anataka kula, anataka nini? Tukaagiza pilau na nini. Akaambia bwana, malizia, nimeshiba. Kamwaga chakula, tukaenda kijijini.
Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akakumbuka ile pilau, sasa ningejua ile pilau yangu wala nisingeimwaga. Halo? Wana wa Israeli katikati ya safari wanatembea, akili zao zimefika mwisho kwamba hii bahari nahitaji boti, nahitaji meli. Kabla hawajapata majibu jinsi gani boti au meli au kivuko kinakuja, wanapogeuka nyuma wanaona nani? Farao. Patamu hapo. Mungu anapotaka umtegemee, kuna mahali lazima akufikishe. Swala la kumtegemea Mungu ni swala la mahusiano, sio swala la kukariri. Unajua Wakristo wengi wanapenda ile hyper. Naweza nikakukirisha mistari hapa, sema Bwana Yesu, sema nini, haikusaidii. Kinachokusaidia katika shida ni mahusiano yako wewe na Mungu na ufahamu ulionao juu ya huyo Mungu, nini anaweza kufanya katika maisha. Haleluya. Tulipoanza huduma miaka hiyo, mimi na mke wangu tulipita, my friend. Tulifanyaje? Tulipita. Wakati mwingine mpaka unajiuliza Mungu, au ilikuwa ni akili zangu, haukuwa wakati sahihi? Lakini wakati mwingine unapitia changamoto aidha ya mtu ambaye umemruhusu ameingia kwenye maisha yako, ameingia kwenye eneo lako la kazi, ameingia nafasi, unaanza kukumbuka, ningejua. Kumbe Mungu anakuandaa, anawaleta hawa watu ili wakuandae, waandae moyo wako. Hello? Hello? Unawezaje kuzungumzia habari ya msamaha kama hamna mtu aliyekuumiza moyo? Eh? Nakuuliza. Eti Pastor Kenneth, unawezaje kuzungumzia habari kama mimi nina uwezo wa kusamehe kama mtu hajakuumiza moyo? Kweli Mungu anataka umtegemee yeye katika mazingira yote. Kwa hiyo anapoamua kukufundisha kumtegemea yeye, anapotaka kupanua moyo wako, atakuletea mtu ambaye atakuchokonoa. Wazungu wanasema atasimama kwenye nini? Kwenye vidole vyako. He will step on your toes. Aache maumivu, akuletee maumivu, alafu ukumbuke zile nyakati nzuri wakati yule mtu hayupo, hajaja. Alafu je, useme naendelea kumtegemea Mungu au bora asingekuja? Hello? Wana wa Israeli wanamwambia Musa, haya sio tuliokuambia. Haya sio tuliokuambia haya. Bora ungetuacha tuteswe kule, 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 kule. Mara ngapi umepita kwenye shida umeweza kukumbuka huko? Eh? Mara ngapi unapitia changamoto unaanza kukumbuka yani bora ningefanyaje? Lakini unashindwa kuelewa, unashindwa kurudi katika nafasi na kumuuliza Mungu mapenzi yake. Hello? Kwa sababu hatuna ushirika na Mungu, kwa sababu hatumjui Mungu, tunakuwa wepesi wa kukata tamaa, wepesi wa kunungunika, wepesi wa kulalamika, wepesi wa kunyooshea watu vidole kwamba asingekuwa fulani mimi nisingekuwa hapa. Umesahau kwamba ni Mungu ameruhusu haya mazingira. Wana wa Israeli wanasema asingekuwa kielele cha Musa cha kututoa kule, mimi nisingefika kwenye bahari. Yaani isingekuwa kielele cha Musa, hawa wana wa Israeli kwanza wasingeniona mimi leo. Lakini wamesahau kwamba mambo yalipokuwa mazuri walimsifia Musa, wakasema hey, yani Musa, yani wewe kiboko, hakuna kama wewe. Walisema kila sama mazingira yalikuwa nini? Yalipogeuka kidogo, shida nini? Kwa sababu ya kukosa ushirika nani? Na Mungu.
Ndio mfano aliotoa yule mama ambaye alikuwa anafundisha kuhusu praise and worship. Kwamba unaposoma neno la Mungu, it's a life journey. Ni safari. Kuna mambo unajifunza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inasema walipotoa macho yao, sababu walikuwa wanaongozwa na nguzo ya nini? Ya moto. Hao na hilo hamjui. Nguzo ya moto hamjui? Wana wa Israeli walikuwa wanatembea, walikuwa wanaangalia nguzo nini? Usiku. Ilikuwa inawaka ile. Inatembea. Kwa hiyo ndio nini? Biblia inasema walipotoa macho yao, maana yake wakaangalia upande. Maana yake nini? Katika maisha zipo distraction nyingi. Zipo distraction, viko vitu vingi ambavyo shetani anafanya kukutoa katika reli. Ataleta hiki, ataleta hiki, ataleta hiki. Lakini je, wewe unasimama kumwangalia Kristo? Unasimama kutegemea neno la Mungu? Au unaangalia maneno ya watu? Au unaangalia mazingira? Au unaangalia watu wanasema nini? Au unaangalia marafiki zako wanafanyaje? Unajua tuna generation ambayo inaiga, ina copy na kupaste. Wanakopi maisha ya Instagram. Wanakopi maisha ya Facebook. Wewe nikwambie, wale watu ambao wanaposti kwenye Instagram wengi ni wana nini? Wana magonjwa ya sio inaitwa nini? Kuna wana afya ya changamoto afya ya akili. Kuna watu wana face rejection, kwa hiyo wanataka ile acceptance kwa nguvu katika jamii. Wanataka kuonyesha wako maisha fulani. Picha imeshapigwa filter za kutosha. Anaenda sehemu anataka kuonyesha jamii kwamba yeye ndio anakula bata kiasi hiki, lakini maisha yake sio, ni mabaya. Ile ni afya, matatizo ya afya nini? Sasa wewe unaanza kushindana naye. Hey. Haya, kama mshahara kako kataishia kote huko. Oh, anaenda anapiga picha. I was having my dinner at wherever. We. Na siku hizi mtu akisha chakula kikiletwa tu kabla hajaanza kula picha. Hiyo ni afya ya akili. Kwa tuna generation ambayo iko hivyo, ina copy kila ishi maisha, ishi maisha. Hello? Ishi maisha, ishi maisha yako. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli walipoacha kuangalia ule mnara wa moto, wakaanza kuangalia vitu vingine, wakaanza kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakaanza kumnung'unikia Musa. Na watu wengi tunao makanisani leo ambao mko hapo mnaofuatilia huko, wako makanisani lakini wananungunika, wanalalamika kwa sababu maisha yao hayajajengwa katika msingi wa neno la Mungu. Hali ikibadilika kidogo tu, anaweka Mungu afanyaje? Umemwacha. Wapendwa, Mungu anakuandaa. Kuna mahali anataka uende. Anajua pale huwezi kufika wewe kama sijakuandaa. Kuna wakati Mungu anaandaa moyo wako, kuna wakati Mungu anaandaa akili yako. Anataka umtegemee kwa akili yako, anataka umtegemee kwa moyo wako. Kuna wakati Mungu anakuandaa, anataka umtegemee kwa fedha na mali yako. Haleluya. Haleluya. Analeta mazingira, anaweza akaleta wahitaji. Unapata hela boom, afu analeta nini? Uhitaji. Aone utatoa au utakwenda kwako. Na mimi kwangu nafikiri Mungu ameshanijaribu na mpaka sasa ameshasema basi. Sababu the moment ninapokuwa na hela kitakuja kitu. Na mimi nasemaga hivi kwamba mimi ni daraja au ni bomba. Kwamba wakati mwingine Mungu anataka mbariki mtu mwingine, lazima apishe pesa wapi? Kwangu.
Huwa anajiuliza huyu amejuaje na hela mpaka anakuja kuniomba hela au kuniambia tatizo lake? Kwa hiyo Mungu saa nyingine anataka ambariki Pastor Kenneth, anapitisha hela kwa Pastor Dick. Hello? Na anapopitisha hela kwa Pastor Dick, anapima moyo wake. Je, ni mwaminifu? Wangapi tunaomba, Baba ukinipa hela hii nitafanya kazi, nitafanya kazi yako, ukinipa hela hii itaenda kutumikia. Wangapi? Hakuna mwenye muombaji hivyo? Eh? Ikija yaani ile ikifika bang, unaingiza kwenye matumizi, alafu unaambia Baba unajua, ona shida zote hizi. Wakati alitaka ile hela ilipofika, kile ambacho kwa umesema cha kwanza utimilize, utaiona hela ya Mungu. Utaona Mungu anaanza kuachilia hela kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tumtegemee kwenye kila engo. Umtegemee katika eneo la msamaha, uishi maisha ya kusamehe. Umtegemee katika eneo la utoaji, uwe mtoaji. Umtegemee katika eneo la kusubiri, kwamba no matter what, pamoja mazingira yaweje, lakini mimi nitamsubiria Bwana. Ninajua majira yangu, wakati wangu ukifika, yeye atafanyaje? Atafanya. Wana wa Israeli hamna. Wakorintho wa pili sura 5. Kwa swala la kumtegemea Mungu sio swala la muhemko, ni swala la kiufahamu. Lazima tujenge maisha yaliyo katika msingi wa neno la Mungu. Wakorintho wa pili 5:7, sorry, 5:7.
Yeah. Tasoma. Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona, lakini tunayo moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana.
Haleluya. Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona, lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Hatuendi kwa kile ambacho tunachokiona. Tunamtegemea yeye. Maana yake nini? Tunalitegemea neno lake. Anasema ahadi zake ni amina na kweli. Haleluya. Ni amina nini? Na kweli. Yeye ameahidi, akisema atafanya, atafanya. Swala ni sisi ambao tuna haraka. Unataka amesema afanye kesho. Yeye anafanya kwa wakati wake. Na matokeo yake ni hofu. Na hofu inasababishwa na kutokuwa na ufahamu. Mtu mmoja alikuwa anamsikiza jana. Anasema hivi, nisikilize. Tofauti ya matajiri na maskini ni ndogo sana. Matajiri wanaamini katika ndoto zao. Masikini wanaamini katika hofu. Tajiri akijua ili niweze kufanya biashara, niweze kuwa na milioni 5, nikiwekeza milioni 5 hapa nitafanikiwa. Kwa hiyo mashaka ya hasara yeye anayapa nafasi ndogo. Masikini anasema hii milioni 5 ikipotea ndio nimekwisha. Kwa hiyo hachukui milioni 5 kwenda kuwekeza, kwa sababu hofu inamwambia ukichukua milioni 5 ukaenda kuwekeza kwenye biashara hii, usipopata faida ndio umefanyaje? Imekwisha. Tajiri anasema hii milioni 5 nikiwekeza nitapata faida 20%. Bora nifanyaje? Niwekeze. Ile hasara yeye haipi nafasi. Hello?
Na ndio maana matajiri wengi ni risk takers. Ni risk. Wako tayari kujilipua hata milioni ngapi. Lakini maskini hamna. Mtu anashindwa kuchukua 20,000 akaenda akanunua unga ngano, akanunua mafuta, akanunua amira, akasukuma chapati. Anawaza zikidoda je? Zisipouza utakula na familia yako? Unawaambia leo tumeuza chapati hazikuisha. Kwa hiyo mchana tutakula chapati, asubuhi tutakula chapati, mchana chapati, usiku chapati. Kwa hiyo ile pesa ya matumizi ambayo tumetumia tuna replace, tunakula. Oh. Hello? Lakini kwa sababu ya hofu unaogopa kuwekeza. Anasema hatuenendi kwa kuangalia. Wapendwa, ukiangalia mazingira, mazingira yanasema, it speak louder, yanazungumza mno, mazingira yanazungumza mno. Na tunaruhusu mazingira yanatutawala badala sisi ambao tuna neno la Mungu tuyatawale nini? Mazingira. Wakati tumeanza huduma ya katibu wa watu ambao tumeanza na katibu wanakumbuka. Wakati tunanunua ile eneo tulitakiwa tulipe kila mwezi milioni 1. Alafu tuko washirika ambao tufike 12. Milioni 1 kila mwezi. Katika milioni 60 tulilipa si milioni 30, zikabakia milioni 40 sio ngapi? Akasema zilizobakia hizo milioni ngapi? Tulipe kila mwezi milioni moja moja. Sitasahau such experience. Jamaa ikifika tarehe 22 tu message zinaingia. Lakini tulimwamini Mungu, tufanyaje? Tulimwamini Mungu, hatimaye tukamaliza kulipa. Tulianza chini ya mti pale. Watu wanapita hapo wanakebei. Sio walokole bwana. Sasa kanisa la matope wamevunja. Haya, walikuwa wanajua sisi ndio wale ambao walikuwa mara kwanza hapa. Wamevunja kanisa, ona wanafanyia ibada kwenye nini? Kwenye mti. Hatuna kiti hata kimoja. Tunakaa kwenye nini? Kwenye tofali. Mazingira hayakusupport. Ukienda kwenye benki account hela tumefanyaje? Nimemaliza. Vipaundi paundi vyote vimeisha. Hello? Nilikuwa bakia magari mangapi? Matatu si manne, nikaanza kuyauza. Nayo nilivyouza yote, nayo hayatoshi. Sikiliza. Kumtegemea Mungu sio swala la muhemko. Kumtegemea Mungu ni swala la maisha. Linakuhitaji kusoma neno, linakuhitaji ufahamu kwamba hata mazingira yakigeuka unarudi kwenye neno. Neno linasemaje? Anasema ninayaweza mambo yote katika njia ya nguvu. Unasonga mbele, unajua Kristo yupo ndani yangu, yeye ananiwezesha. Ukisoma neno linasema yeye yanawezekana yote kwa kila aminie. Unaambia Bwana, ninakuamini wewe, unasonga mbele. Ukirudi huku unaangalia kama anasema uliangalia neno lake apate kulitimiza. Unarudi Biblia, umesemaje Bwana? Umesema utanibariki napoingia napotoka. Alafu umesema unaliangalia neno lako apate kulitimiza. Litimize Bwana, ninaondoka asubuhi, ukaachilie baraka. Hayo ndiyo maisha ya muamini. Haleluya. Amejijenga katika msingi wa neno. Hata hali inabadilika, yeye hatikisiki. Lakini leo Wapentekoste, Mungu wangu, Mungu atusaidie. Ya. Mchanga wa Israeli. Yani neno la Mungu limeshindwa, jina la Yesu limeshindwa, damu ya Yesu imeshindwa. Kwa hiyo mchanga wa wapi? Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa.
Na unakuta watu wanakwenda msururu, wamepanga foleni, wameenda kuchukua mchanga wa nini? Wa Israeli. Wapendwa, hii Biblia wapi imeandikwa kwamba mtatumia mchanga wapi? Eh? Yaani tunachukua ushirikina. Tunahamishia wapi? Kanisani. Mtu mmoja akasema, Pastor, usione wale watu wanaenda pale hawatoki. Akanipa mfano wa vitu viwili. Akaniambia angalia, akaniambia nakupa watu watatu, angalia, alafu kafanya nani utaamini. Akasema wale wanaolishwa keki kule, zile keki zimeshafanywa mambo. Kwa ukishakula ile keki, ufahamu wako. Akasema wale ambao wanafukiziwa ule uvumba ule, wametia vitu. Kwa hiyo ukifika wewe akiwa anapita na ule uvumba anafanya hivi, ule utauvuta ule una uneheli. Eh? Umekaa. Wale ambao wanapita kwenye bwawa, kuna bwawa, si mnalijua? Kuna bwawa liko mahali. Huwa wanafanyaje? Wanaenda, mnaenda siku kwenye bwawa, si kuoshwa ile bwawa. Anasema wakishatoka pale na wenyewe, anasema hawa watu wanafanya hivyo sababu ndio connection na mizimu. Wanaambiwa lazima hawa watu either wale wanywe wafanye nini? Hello? Tofali? Unajengea nini tofali upako? Subiri nikifa mkinizika pale, afu mtakuwa mnachukua udongo wangu mnauza. Unajua haya mambo unaona kama we are making fun, we are making jokes, lakini ndicho ambacho kinatesa kanisa sasa hivi. Fahamu. Watu hawana ile hali ya kumtegemea Mungu, hawana. Yaani kumtegemea Mungu hamna. Nilikuwa naambia tulipookoka sisi tulikuwa tunaenda mlimani, chuo cha mlimani kule, University of Dar es Salaam, kule juu karibia na tenki la maji, kulikuwa na kichaka, tunaenda kuomba kule. Siku 3, siku 4 tunaomba. Leo unatangaza maombi hapa kanisani ya masaa 12 ya kufunga, watu hawafungi. Tumtegemee Mungu. Se. Haleluya. Twende mstari wa 13 kutoka, no, twende kutoka sura ya 5 mstari wa 20, kutoka sura ya 5 mstari wa 20. Anasema wakakutana na Musa na Haruni waliokuwa wanasimama njiani hapo walipotoka kwa Farao, wakawaambia, Bwana awaangalie na kuamua, kwa kuwa mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, mkatia upanga mikononi mwao watuue. Musa akarudi kwa Bwana. Bwana akasema, mbona umewatenda mabaya watu hawa? Kwani kunituma mimi? Kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao kusema naye kwa jina lako, amewatenda mabaya watu hawa, wala hakuwaokoa watu wako hata kidogo. Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakayomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa waende zao. Hawa wamekutana na Musa, wanaanza kulalamika, na Musa anarudi kwa Mungu, anamwambia, mbona hukufanya kile ulichoniambia? Lakini Mungu alikuwa na kusudi. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa visa. Hakuna sehemu ambayo Mungu amefanya jambo bila kuleta nini? Kisa. Hello? Nani anajua habari ya Samsoni? Samsoni pamoja na yote aliyofanya, lakini kifo chake ndio kiliua Wafilisti wengi. Hello?
Kwa hiyo Mungu huwa lazima atafute kisa, sababu. Anamwambia Musa, subiri utaona. Kwa mkono ulio hodari utaona nitakachokufanya. Kwa sababu alishamwahidi Musa kwamba nenda kwa Farao kamwambie na wataka watu wangu wakanitumikie mimi, wao na mali zangu. Na akawaambia, lakini nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Haleluya. Kwa zipo ahadi za Mungu, japokuwa unapita katika shida, katika changamoto, katika mateso, lakini kumbuka ahadi za Mungu. Twende Yeremia sura ya kwanza sura ya 12.
Soma. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Mpendwa, asubuhi ya leo ambapo uko mahali hapa, yawezekana unapitia changamoto, lakini kumbuka neno moja, Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Sasa nilifundisha habari ya neno ambalo Mungu, neno ambalo linafanya kazi. Tulisema kuna rema na nini? Na logos. Haleluya. Rema ni ile neno ambalo Mungu analifunua kwa ajili ya maisha yako specific, na hili ndilo ambalo lina nguvu ya kutenda. Logos neno ambalo limeandikwa, ambalo hili limeandikwa ni neno tu ambalo halina nguvu yoyote. Hili neno linabadilika au linaleta mafanikio katika maisha yako linapotoka kuwa logos na kuwa nini? Na kuwa rema. Na hili neno la rema linafunuliwa pale ambapo wewe unachukua hatua ya kusoma neno, ya kuomba. Pale Mungu anaanza kusema na wewe specific. Haleluya. Anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Sasa unakuja kanisani kila siku, lakini husomi Biblia, huna neno, unamtegemea Mungu kwenye kipi? Kwenye ahadi gani unamtegemea? Ni wapi ulikutana naye akakupa hiyo ahadi? Lazima ufike mahali ukutane na Mungu, aseme na wewe, atamke, aseme hilo neno, hiyo ahadi, alafu mng'ang'anie. Zaburi ya 111 mstari wa 10
Tasoma. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zinakaa milele.
asema kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Mwanzo wa nini? Kama unataka hekima, jenga ushirika na Mungu. Jenga nini? Hekima inakupa uwezo wa kufanya maamuzi, wa kuyaendea mambo, na ndipo siri ya nini? Ya mafanikio. Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Mwanzo wa nini? Wa maarifa. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Wote wafanyao hayo wana akili njema. Wewe husomi neno, unataka tu mambo yatokeo. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 2. Haleluya. Ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu. Kwa hakika wapate utajiri wote wa kufahamu, kwa hakika wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Ndani ya Kristo kumesitirika nini? Hazina zote za hekima na maarifa. Maana yake kama hauna ushirika na Mungu, kama hauna ufahamu na huyu Kristo, sahau habari ya kuwa na maarifa, Sahau habari ya kuwa na nini? Na hekima. Maana ndani ya vitu hivyo vyote ndipo penye utajiri. Maana yake mafanikio sahau. Unataka umtegemee Mungu, huna ufahamu wowote wa neno. Swala la kumtegemea Mungu sio swala la kukaririshwa. Mimi naonaga kwenye YouTube, naonaga kwenye Facebook wa Kristo wanaongoza wale maombi. Mimi ni tajiri, napokea utajiri. Ingekuwa rahisi hivyo, mbona wengine tumeshakuwa mamilionea? Nakataa, mimi sio mkia, mimi ni kichwa. Hata kama tunakwambia ulimi unakiri, lakini unakiri kile kitu ambacho una nini, unaufahamu nacho. Yaani huwezi kuimba kama kasuku tu, kama karungu yeye. Twende tusome neno. Tusome. Tusome. Haiwezekani ukasema unamtegemea Mungu wakati hauna ufahamu juu ya huyo Mungu. Unamtegemeaje? Eh? Na kuuliza unamtegemeaje Mungu ambaye hauna ufahamu naye kabisa, hautumii hata muda kidogo kusoma, hausomi. Kanisa limekuwa na watu ambao hawataki kusoma neno. Tena ukutana na mchungaji kama ambaye anafundisha hivyo anakuchukia kabisa. Nataka pokea. Pokea. Leo uko kanisa hili, kesho uko kule, kesho uko kule. Utawaona wachungaji wote wabaya. Kumbe shida ni yako. Nilimwambia wakati mwingine Wakristo ndio mnatusababisha sio wachungaji. Mnafanyaje? Hebu sadiki mtu tuongee ukweli. Kwa mimi nikikaa kwenye Mazda CX-5 sipendezi? Eh? Au nikikaa kwenye BMW Mark 6 ile imekaa hivi kabisa hivi. Sipendezi? Nafikiri sitaki. Eh? Nahitaji. Kwa hiyo unaona wachungaji wenzako wanaendesha magari mazuri, wana nyumba nzuri, wanafanya nini, afu unaangalia wenyewe ni hivyo. Unajikuta unafanyaje? Kwa sababu una washirika ambao hawasomi neno, hawataki, hawaelewi. Kumbe unajua, kumbe nikifundisha neno hapa nitachelewa. Njia ya shortcut, udongo wa upako. Njia ya shortcut, maji ya upako. Njia ya shortcut, keki. Kwa hiyo kuna mtu naye amefanyaje? Ameingia kwa sababu ya njaa. Sikiliza, ukiliendekeza tumbo litakupeleka mahali pabaya. Kuna siku tumbo limesema nimetosheka. Eh? Hata siku moja. Mimi naendaga, nikiendaga huko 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 nchi za watu ninakula. Yaani anaambia hata mke wangu, ukiona nimepanda ndege nimeenda kule, diet na stop. Lakini nikirudi hapa ili tumbo ni kama vile halijala kitu. Kama alifanyaje? Kama halijala kitu. Nakumbuka siku moja tulikuwa tuko hotelini, muda wa kula. Bosi akasema agiza unachotaka. Nikamgeukia. Are you sure? Say why not? Mimi napenda seafood. Yale makonokono yale yamekaa hivi. Nikaagiza hiyo. Akashangaa Mwafrika wa kwanza na I said, you African people, they don't like it. I said, no, that's my favorite. Yanauzwa bei mbaya. Yaani, lakini ukirudi hapa ni kama umo hujafanyaje? Yeye tamani ukishakula lile uweke kioo. Uweke nini? Ili kila mtu ajue kwamba umekula chakula cha bei. Ninachozungumzia, ukiendekeza tumbo utafanya vitu ambavyo hata hukutakiwa kufanyaje? Kufanya. Kwa leo, kwa nini vijana wanaoa mashangazi? Kwa nini vijana wanaenda kwa mashangazi? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tumbo.
Mshangazi anakuambia kuna gari nitakupa, kuna hiki. Kijana ni mvivu, na siku hizi mishangazi mpaka kwenye makanisa walokole wapo. Umekuwa mvivu, hutaki kusoma neno, hutaki kufanya kazi, umekaa tu. Unaisha kwenye nini mishangazi? Sikiliza. Hazina na utajiri vipo humu. Haleluya. Haleluya. Siri ya mafanikio yako imefichwa humu. Soma neno la Mungu. Na ukishasoma anza kulifanyia kazi. Na utaona Mungu anafanya. Mimi sio kata tamaa. Wakati mwingine kama binadamu nafika najiuliza, naambia mke wangu au niache uchungaji nirudi biashara. Na mke wangu anasema wewe ukirudi kwenye biashara you are super, anajua. Lakini unajikuta kwamba I'm hooked. Huku ndiko ambako nimeitwa. Unasubiri, naambia Mungu siku moja tu watu wataongezeka, watakuja wale ambao wanataka kujifunza, wale ambao wako serious na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kusema kwamba soma neno. Kumtegemea Mungu inahitaji ufahamu. Sio swala rahisi, sio swala la kuangalia maisha ya Instagram, sio swala la kuangalia maisha ya Facebook, sio swala la mashindano, ni swala la kusimama na kufanya kile ambacho unaamini hiki ndicho ambacho Mungu anataka nifanye. Ukasimamia hapo, ukalisimamia neno la Mungu na utaona matokeo. Haleluya. Simama, amini kile ambacho Mungu amekwambia, simamia hicho. Utaenda kwa waganga utanyosha mpaka maji ya maiti na ukome. Haleluya. Naomba tusimame.